Ninaliombea lango lako la mwezi wa 8 likawe lango la baraka, likawe lango la kukutana na watu wa hatima, likawe lango la kukutana na miujiza mikubwa. Mungu akakufanyia wepesi katika kile unaoenda kulifanya. Mungu akakujibie kila hitaji la moyo wako. Ukabarikiwe utokapo, ukabarikiwe uingiapo. Mungu akufanyie wepesi katika kila unalolifanya kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi uliopita. Mwambie Mungu, nakushukuru, umenilinda katika mengi, umenitetea katika mengi, umeniepusha kwa mengi. Mshukuru Mungu sasa. Huenda hujapata nafasi ya kumshukuru Mungu, yafanye maombi haya kuwa maombi ya shukrani mbele za Mungu. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa kufikisha siku ya leo. Haikuwa rahisi, ni neema ya Baba imetubeba. Mara nyingi mwishoni mwa mwaka kunakuwa kuna vita kubwa. Hata wewe kufika leo ni neema ya Bwana. Kulala na kuamka ni kwa neema. Mungu anakupenda. Mungu ana makusudi na wewe, na ndio maana hata sasa uko hai. Haijalishi changamoto unazopitia, haijalishi magumu unayopitia, haijalishi mitihani unayopitia, ipo siku hayo yote yatakwisha. Amini kwamba mwezi huu ulioanza ni mwezi wa hatima yako, ni mwezi wa kukutana muujiza wako, ni mwezi wa uponyaji wako, ni mwezi wa matokeo yako, ni mwezi Mungu kukufanyia wepesi katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi hii kuyaombea malango ya mwezi Agosti. Mwambie Bwana, naombea malango ya mwezi huu wa 8, naye atamkia kibali, naye atamkia kufanyikiwa, naye asemesha ya malango, naye atabilia ya malango. Tabilia mwezi huu wa 8, tabiri yale ambayo unataka Mungu akufanyie. Anza kutabiri sasa. Uumbie mwezi huu kile unachokihitaji. Usemeshe mwezi huu, semesha malango ya mwezi wa 8, yaambie ni nini ambacho unakihitaji. Mungu yuko anasikia. Maombi haya yanaenda kufanya kitu katika ulimwengu wa roho. Ni mbegu ambayo unaipanda juu ya mwezi huu. Mwezi unapoanza ndipo ambapo unaweza kutamka jambo. Adui waga anatamkaga mambo wakati mambo kabla hajatukia, wakati kabla mambo hayajaonekana kwa ukubwa, yakiwa bado madogo, ndo anatamkaga mambo, ndo anatamkaga vitu vibaya vitokee. Nawe chukua nafasi hii, tamka mambo mazuri yatokee, tamka vitu vizuri vitokee. Uambie mwezi huu unahitajika ufanyike nini, uambie mwezi huu unatakiwa ufanye nini katika maisha yako. Ziambie siku za mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Ambia wiki za mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Zisemeshe, semesha wiki zote, semesha kwa jina la Yesu Kristo. Shughulikia sasa kila roho za alaya ambazo zinainukaga katikati ya mwezi, maroho ya ajali, maroho ya mikosi, roho za hasara, roho za mipango kuvurugika, roho za vitu vizuri kuliwa. Alibu kila roho za giza, vunja kwa jina la Yesu. Tunapangua kila mipango ya shetani, kila mipango ya magonjwa tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunakemea kila shauri la giza na lisambaratisha kwako katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila kazi za giza, kila ulichokiweka kwenye njia ya mwezi huu, kila ulichokipanda kwenye mwezi huu wa 8, na viharibu vyote kwa jina la Yesu. Natamka mwezi huu umebarikiwa, umebarikiwa kwako, umebarikiwa kwa kila unaenda kulifanya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufanyie wepesi, Mungu akutetee, Mungu akukutanishe na vitu vya baraka, Mungu akakufanyie njia mahali pasipokuwa na njia, lile ambalo lilikuwa ni hitaji lako na haja moyo wako, Mungu akafanye njia, Mungu akakutetee, kakutane na baraka zako, kakutane na muujiza wako, kakutane na kibali chako. Mungu akupe baraka, Mungu akupe wepesi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa na mwezi huu umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi ya kufungua mwezi mpya. Mungu akubariki sana. Ikiwa unahitaji maombi na maombezi zaidi au mafundisho ya neno la Mungu, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukafika kanisani kwetu Dar es Salaam Mbezi ya Malamba Mawili, Dar es Salaam Mbezi Malamba Mawili. Mungu akubariki sana. Unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ukifika YouTube utaona mahubiri na mafundisho unayotoa kila siku na maombi na maombezi. Basi kama umebarikiwa, una share na kwa mtu mwingine ili watu wengi waweze kutana neema ya Mungu na uponyaji. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.